Promover TV, a home of testimonies.
Wapendwa, umeshafika wakati sasa wa kubadilika. Na kubadilika na kukimbilia msalaba, kumkimbilia Kristo awe mwokozi wa maisha yenu. Hakuna usalama zaidi wa Yesu. Yaani mimi nguvu nimezishuhudia, sio ni maono. Mungu akisaidia tukatoa kitabu, utaviona. Nitapiga picha nikiwa nimevaa nani bukta, uione miguu jinsi ilivyoharibika, uyaone makovu nilio nani walivyoniroa kwenye mikono, uyaone makovu kwenye mapaja jinsi walivyoniroa. Ni mateso. Watu mnachukulia wokovu kama vile mchezo. Watu tumeugaramikia. Unajua mtu unayejua kweli ukarudi kutenda dhambi, maana yake unamrudisha Yesu tena kwenye msalaba. Unamrudisha kwenye mateso. Anashangaa. Maana yeye alisema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kama tumepona tuko huru. Ukisoma kitabu cha Yohana, wewe anzia tu kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuendelea, kuna sehemu unaenda ukakuta anasema kwa kwamba mimi mkikaa ndani yangu na nyinyi ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtaenda kutendewa. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Baba yangu ni mkulima. Tawi lisilozaa hulisafisha. Tawi ambayo halizai linakatwa, linanyaushwa, linatupwa kwenye moto. Maana yake halina faida. Humo humo Biblia inasema kwamba na hao watu mtawaona, mtawajua kwa matendo yao. Kwa hiyo kwa matendo yangu mimi na kwa matendo yako wewe, watu wataokoka na watu watamuona Kristo. Haleluya. Basi niliporudi duniani wakaniambia kuna kitabu cha Biblia. Nikasema mbona hajakitaja huko? Yaani aliposema kitabu cha Biblia, miale ilitoka miale 6. Ukapiga mara ya kwanza, ukarudi tena mwale wa pili, mwale wa tatu, mwale wa nne, mwale wa tano, mwale wa sita. Yaani maana yake ule mwanga mkali. Nikasema ndio haya waliokuwa nakataa. Lakini mimi kilichonipiga ni hicho na kilichonitesa ni hicho. Mwanga mkali. Nikasema oh, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kumbe waganga na washirikina wamo wanaoteseka, wamo wanaopa. Sasa nawataka niwaambie nyi waganga, nyi washirikina, kama unapigwa na unaungua, unatobolewa macho, unakatwa mikono niliowaona kule, kwa nini bado umeung'ang'ania ushirikina? Kwa nini usiokoke? Kwani kuokoka ni gharama? Mbona mimi nilienda tu? Nataka nikuambie, badilika. Badilika mpendwa, badilika. Basi nilipopata taarifa kwamba ni Biblia, nikasema basi ngoja nijikite kuweza sasa kutengeleza maarifa ili tuanze kutembelea makanisa na tuanze kuwadanganya mabinti, tuanze kuwateka mabinti ili tuweze kufanikisha kufifisha roho ya Kristo ili iweze kufifika. Lakini Mungu akaona sasa ninaenda kuitesa dunia kwa nguvu. Hapo hapo akaanza kunipa inshallah. Siku moja niko NASA pale Shigala, wa Shigala watakuwa najua, na ndio nilikuwa na ofisi yangu pale, nilikuwa na wateja wengi sana, nilikuwa nimejulikana jina la Songo. Siku moja nimekaa pale Shigala, ikatokea tu ghafla. Mimi nilikuwa ni fundi fundi, yani sio kwamba nilikuwa paka leo ni fundi. Fundi wa nani wa mabufa, fundi wa nani power mixer, Redio. Sasa siku moja nimeamka nikaenda kutembea center, nikaogota socket ya redio, kiredio kidogo kidogo. Nikasema ngoja niende nikakiunganisha hichi kisaketi hichi. Nilipokwenda kukiunganisha kile kisaketi, nikaweka nyaya za speaker, nyaya za betri. Kuja kuiwasha ile redio, station ya kwanza kuikamata ni redio ya Kwa Neema ya Bishop Mpemba. Nikamkuta mtumishi ndio anahubiri. Anahubiri kama ananiona. Inawezekana hata nyinyi wachawi mnahubiriwagwa, mnajidai, mnaanza kulalamika kwamba labda kama anakusema. Badilika. Nikaanza kuwaambia, Nikaanza kunyonga ile nani kunigenge station pale ili kubadilisha nani quizzes. Hakuna, imeng'ang'ana tu kwa neema. Kilichotokea unakijua. Mtumishi alitamka, ninaongea na wewe mganga wa kienyeji na ni mshirikina, umetesa watu muda mrefu. Nikasema, huenda huyu mtu amejificha sehemu ananiona. Na mimi baada ya kuona hayo mambo nikasema suluhisheni, nimsikilize huyu mwisho paka nani, nimsikilize mwanzo paka mwisho, nione tunakoelekea ni wapi. Kilichofuata unakijua. Nikasema ngoja nisikilize paka nione mwisho. Akasema Bishop Mpemba akasema, wewe unayeniangalia, wewe nani, wewe unanisikiliza kwenye redio hii ya Kwa Neema, mawimbi haya yamekufikia wewe, ninakuhubiri, ukiacha utakufa. Badilika, ikiwezekana nitatoa namba za simu. Nikasema huyu jamani kama ananiambia mimi huyu. Nikahama. Nilipohama nikaingia ndani. Bishop Mpemba akasema, najua umechukia, umehama pale kwenye redio ulipokuwa unasikiliza, umeingia ndani kulala, lakini huko huko sauti yangu unanisikia. Nikasema oho, hapa kumekucha. Nataka niwaambieni, redio zote zinazomtangaza Kristo katika roho na kweli tuzisapoti hata kwa sadaka zetu. Mfano, mimi unayonisikiliza ama unayeniona kwenye mtandao ama unaniona kwenye vyombo mbalimbali, hao walioniwezesha, maana yake wanatumia gharama. Dondosha sadaka yako hapo. Masuala ya kusema tunawaombea, hapana, yalishapitwa na wakati. Maombi, injili pasipo pesa, injili haiendi. Wewe unafikiri hicho kinachomulika ama kinachonirekodi wamechukua bure? Ni hela. Ukienda kuiuliza hiyo kamera ni hela. Tukumbuke sadaka. Basi baada ya kusikiliza mhubiri Bishop Mpemba akasema, umeikimbia, umeenda kujificha, haina shida, lakini nataka nikwambie hata kama umejificha, lakini sauti ya Mungu pale ilipo inakufikia. Mimi kweli niliamka nikatoka ghafla. Nikawaambia wateja wangu, walikuwa wateja ni wengi sana. Nikamwambia jamani, mimi naokoka. Yaani ilikuwa ni kama vile ni hadithi. Nikamwambia mimi ninaokoka. Yaani kama hadithi, yaani kama hadithi, yaani kama vile tunaongea kama vile maigizo. Wakasema ila huyu baba amechanganyikiwa. Nikamwambia mimi nimechanganyikiwa. Ngoja zitajwe namba za nani za simu sasa, mimi naenda kwa Mpemba. Watu wakasema aache hela, atawezea wapi? Na kweli baada ya mahubiri mtumishi wa Mungu akawa amefanya maombi. Baada ya kufanya maombi akawa ametaja namba za simu za kumtafuta kwa ajili ya ushauri. Mimi kwa kweli sikuchelewa, nikamtafuta Bishop Mpemba, nikamwambia mimi naitwa Juma Rashid Huseni, niko Shigala, lakini nilikuwa mganga wa kienyeji na ni mshirikina, lakini nimekubali kumpata Yesu awe mwokozi wa maisha yangu. Bishop Mpemba ilipofika sehemu akataja zile namba, nikanoti. Baada ya kunoti nikampigia, nikamwambia mimi unaongea na mimi ni mtaalamu wa kienyeji ama ni mchawi, niko Shigala, nina uwezo wa kukupataje? Akasema njoo katika studio yangu ama uje kwenye kanisa la kwangu. Kanisa lake lilikuwa linapatikana pale Furahisha.
Basi ikabidi mimi nikaondoka moja kwa moja, nikamwambia mke wangu, nikamwambia ninahitajika twende tukamuone huyo mtumishi. Lakini shetani akuacha kujiinua. Baadaye mimi niliwaambia wale wateja wangu, nikamwambia jamani, yule anayenidai kama ulinipa pesa naomba uniambie ni shilingi ngapi nikurudishie, mimi ninaokoka. Hawakuamini kitu hicho. Lakini nataka nikwambie hivi, mimi nilienda nikafika sehemu nikatoa pesa zote ambazo walizokuwa wananidai wateja. Nikabaki kama jinsi nilivyo. Nikamwambia Bishop, mimi nadhani kesho naweza nikaja huko. Akasema uje na vitu baadhi. Nikamwambia haina shida. Basi nikaondoka zangu. Nikamwambia mke wangu naomba tuondoke. Asubuhi tukaanza safari, tukapanda basi na ni pikipiki, tukaja mpaka Nyashimo. Tulipofika Nyashimo tukasubiria basi. Ghafla mtoto akaugua. Alipougua mke wangu akaniambia tuahirishe kwenda huko tumpeleke mtoto hospitali. Mimi nikamwambia hizi ni mbinu za shetani, hataki tuende kuonana na mtumishi. Ni lazima tuende kwa Mpemba. Lakini kilichokuja kutokea, mtoto alikufa ghafla. Bishop Mpemba ni shahidi, ama waliokuwa na sali ya nani kanisa la Kwa Neema, kama watakuwa na kumbukumbu wakati naenda kuokoka pale, wanaweza kuwa ni mashahidi. Bishop Mpemba aliniambia njoo na mtoto hivyo hivyo amekufa. Mke wangu analia, nikamwambia acha kulia. Tumeambiwa na mtumishi twende na mtoto hivyo hivyo amekufa. Hako katoto sasa hivi ni kanema, na Mungu akikasaidia nadhani kamebakiza miaka miwili kamalize shule. Ni binti mkubwa tu. Basi nikamwambia mke wangu beba mtoto. Basi kafika tukaingia mle, wakina mama wengine wakaanza kumsaidia vitenge kwa ajili ya kumweka mtoto ameshakufa. Tulipofika Buzuruga nikamwambia Bishop tumeshafika Buzuruga. Kwa hiyo tunachukua usafiri gani? Akasema hapo chukueni taksi kwa gharama yoyote mfike hapa kanisani. Tulikuta kanisa ibada inaendelea, na kweli yule mwenye yule ambaye ana taksi akaambiwa, je, unapajua pale kanisa lilipo la Kwa Neema Furahisha? Akasema ndio napajua. Akasema walete hao watu mpaka hapa kwa gharama yoyote. Basi tulipanda hiyo taksi na mtoto akiwa amekufa hivyo hivyo, tukaenda paka Kwa Neema. Kufika pale Furahisha, tukafika kanisani, tukakuta ibada ndio inaendelea. Tukampigia simu akatoka, akatupokea. Yaani mke wangu anapokanyaga lango la kuingia kwenye kanisa la Kwa Neema, mgongoni mtoto akapiga chafya. Nilishtuka. Nikasema yule mtu aliyokuwa amekufa sasa hivi amepiga chafya. Basi Bishop Mpemba akasema hivi, huu ulikuwa ni mpango wa shetani ili msije. Bishop Mpemba akawaambia, nende mkatafute chakula hotelini kilicho kizuri, huyu mtoto mje mumpe. Basi wakampa hiyo nani, wakampa nani akapewa hela, wakaenda akachukua chakula, ibada ikaendelea. Baada ya kuendelea ibada, Bishop Mpemba akaanza kuhubiri pale, akaanza kuuliza yule mtaalamu nilikuwa nawasimulia ndio huyo hapa ameshafika, ambaye ameokoka kwa kutumia redio, alishika redio ambaye nilikuwa ninahubiri kwenye kipindi changu. Watu walishtuka wakasimama. Nimefika na begi langu, nilikuwa nimebeba vitu baadhi, nilikuwa nimebeba vile vitu vitendea kazi vidogo vidogo, machupa mengine yalikuwa bado yako kule. Basi wakaanza kuteketeza, wakatoa vitu pale nje. Nataka nikuambie, ulipatikana mchezo pale, nakwambia ilikuwa ni shida kuvichoma vile vitu. Bishop Mpemba wakaenda kumwambia wakati bado anaendelea na huduma mle kanisani, akasema ngoja nije mimi mwenyewe. Akaja akasema ninashika njiti hii, njiti moja na kibiriti, nitawasha, sintaongeza tena njiti nyingine. Akapiga nani, akapiga ule moto, vile vitu vikalipuka, bup, ukaanza kuwaka. Kakatoka ka kitu kama vile, kama ile ilizi ikatoka na moshi faa, ikaenda. Ilipoenda kumbe kuna baadhi ya vitu vingine vilitoroka vikafanyaje, vikarudi kule niko naishi.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, mimi ndio ukawa umepatikana msingi wa kuweza kuokoka. Bishop Mpemba nakumbuka aliniambia kule unakoishi makanisa yapo mangapi? Nikamwambia, akasema kanisa la kiroho. Nikasema kanisa la kiroho pale ni kama vile mimi naona kama AIC ndio wanaweza kuwa na kiroho. Akasema nenda wakakulee wale. Baada ya kwenda pale, nikaenda kanisa la AIC, nikaelelewa pale. Baada ya kulelewa kwenye kanisa lile, nikaendelea, nikaendelea. Lakini ilifika sehemu kutokana na changamoto ambazo nilizo nazo na mke wangu kwanza kunialasi, anasema sasa angalia tumeingia kwenye shida, kuokoka kwako tayari tumeanza kwenye mateso. Kweli nilianza kukata tamaa. Nilianza kukata tamaa. Lakini Bishop Mpemba akawa ananitia moyo, ananitia moyo, ananitia moyo, ananitia moyo. Nikaenda pale kijiji cha Nyakaboja, Nyakaboja pale Nyamikoma, kama unaenda wanalipata hilo kanisa. Nilifungua kanisa la Kwa Neema wakati bado Bishop Mpemba yuko Tanzania humu. Baada ya hapo Bishop alipotoka humu Tanzania, sikujua alikoelekea. Baadaye utawala tena ukaja mwingine kwenye kanisa lile, nikawa nimekata tamaa. Nikasema sasa hakuna mtu tena wa kunisaidia. Kilichofuata niliona niende nikatubu ili niendelee na kazi yangu. Kweli niliondoka kwenda nyumbani Tabora. Kufika nikaanza kusema, kueleza. Wakasema hivi, kwanza wewe unahitajika wewe unahitajika yani kufa. Yani kifo ndio kinachokuhusu. Kwa sababu kwa nini umeacha kazi ukajidai kwa kuokoka, na angalia sasa hivi unafanya hivi. Lakini kuna mateso, kama utayakubali hayo mateso tuko tayari. Nikasema mateso gani? Ni lazima utundike kama vile alivyotundikwa mzee wa mti. Nikasema yeah, yani mimi tena nitobolewe mwili wangu? Kasema pasipo hivyo unahitajika ufe. Nikasema la, ila kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kupata mateso na kupata shida kwenye maisha, ilibidi nikubali. Kwa hiyo wakaandaa zile doano, wakafunga kamba, wakafunga kamba, wakachomeka miti, wakachomeka miti, wakakoka moto chini katikati, wakachimba shimo, wakakoka moto mkali, wakaniloa kwenye mikono yangu, mikono ina alama mpaka leo, wakaniloa kwenye mapaja na mapaja na alama. Nikawa wakanitundika kwenye ile miti walioisema, chini wakakoka moto, yani moto ukawa unawakia katikati na sehemu za siri. Wale washirikina wanaenda wanazunguka wanazunguka, wakiona nimetulia sisinyai mwili nani sisinyai kuniuso, wanaenda wanatikisa zile kamba, maumivu makali nasikia yale maumivu tena narudi tena nani mwanzo. Basi ile hilizi ambayo tayari nilikuwa nimeichoma, wakatengeleza hirizi nyingine, wakasema hii hirizi tutakuingizia kwa kutumia kitu cha ncha kali kama vile mkuki. Nikasema haina shida, kwa sababu nimekubali mateso, haina shida. Ukachomekwa na ni nondo ilichongwa kama nani mkuki, wakalichomeka kwenye moto ikawa jekundu kama moto, wakatoboa mkono wangu wa kushoto, nina alama mpaka sasa hivi hapa kwenye mkono. Hapo hapo ndio ilipatikana tundu, wakaniingizia ile hirizi kwa maumivu makali. Nilipomaliza tukaja kwenye zoezi la mwisho ambalo sasa hilo ndio nililoshindwa. Wakaniambia inahitajika uchague familia yako, uwe watoto wawili. Nikasema sasa hapo ndio tena mtihani unakuwa ni mgumu. Nikasema nitafanyaje kwa ajili ya wale watoto? Nitafanyaje kwa ajili ya kuwanusuru wale watoto? Nikasema salama ingine ni kwa Yesu. Nikasema mimi ngoja niinuke tena mara ya pili. Lakini baada ya hapo nikawa ninapata tetesi tetesi, kuna sehemu moja panaitwa Bongonya. Wakawa wanasema kwamba mzee Konstantini Mata anawasumbua sana. Wakawa wanasema ana hilizi napumua kama mtu. Kwa hiyo wachawi wakula wakaniita. Nikasema hivi, wakati naendelea kujifikiri kwa ajili ya kuokoka nani, kwa ajili ya kutoa familia yangu, ninaomba mniruhusu niende Bongonya, niende nikapambane na huyo mchawi ambaye anaitwa mzee Konstantini Mata. Kilichotokea ni hichi hapa mpendwa. Niliondoka mimi kutoka Tabora Break ya kwanza nikaenda paka Bongonya. Nilipofika pale kijiji cha Bongonya, nilipofika tu cha kwanza nikamtafuta mzee Konstantini Mata. Mzee Konstantini Mata nilipokuja kumpata, nikamwambia mzee Konstantini, nikawa ninauliza hivi mzee Konstantini kwanza ni nani? Wakaniambia washirikina wa kule wakasema mzee Konstantini ni tishio hapa Bongonya, yule ni mshirikina kuliko maelezo. Maana yake nguvu ya Mungu hawaisemi, wanasema ni ushirikina. Kilichofuata ni kukaa kikao cha kwanza kumfuatilia. Siku ambao sasa tumekaa kikao, asubuhi yake palipokucha, yule mzee akajitokeza, akaja pale pale nilipofikia kuni ule mji. Nikamwangalia kuni ramani na kuni rada, nikamwona ni yeye. Nikasema he, mzee Konstantini ndio huyu hapa. Kwa hiyo kinachohitajika huyu ni mzee ni muue. Sikiliza kilichokuja kutokea. Watumishi wa Mungu wanalindwa na Mungu. Kilichokuja kutokea, mzee anatembea, mimi lengo langu nimeangalia nitoe nyayo. Yaani maana yake nichukue alipokanyaga mguu wake. Lakini kilichokuja kutokea, akatokea akaibuka mtu kwa nyuma tena ambaye anamzidi mrefu, ambaye ndio Yesu mwenyewe. Au inawezekana alikuwa ni malaika. Anapotembea mzee Konstantini zile nyayo, yule malaika nani, yule mtu wa nyuma anaenda nafuta zile nyayo. Akafika paka kanisogelea, akaniambia kijana ujambo? Nikasema sijambo. Shikamoo mzee, marahaba ujambo. Mimi naitwa mzee Konstantini Mata, nilikuwa nimekuja kumwangalia huyu mwenye mji, kumbe hayupo na mimi nilikuwa nimemletea redio anichajie. Akasema amejitambulisha na kujitambulisha huyu mzee, sasa inabidi sasa yule mtu aliyekuwa nyuma yake wakati anaongea, yeye yuko nyuma. Alipogeuka yeye yule mtu ambaye aliyekuwa nyuma yake ndio akawa nyuma ya mzee Konstantini, amenikinga mimi. Sikumfanikisha hata kuchota nyayo zake, maana alienda nafuta zile nyayo. Akaenda moja kwa moja yule mzee akatokomea. Akaja mwenye mji nikamwambia, akaniambia huyu mzee ni mchungaji wa pale anaitwa mzee Konstantini Mata. Nikamwambia hivi mzee Konstantini Mata huyu nasikia ana hirizi inayopumua, na mimi nimekuja kwa niaba yake, nimekuja kufanya kazi kwa ajili ya kuweza kumfanyaje, kumwathiri. Akasema sasa unamwathirije? Nikasema mimi nakuja kumwathiri. Akasema kwani kwao ni mbali? Ni hapo tu. Nikasema haina shida. Lakini sasa baada ya hapo nilipoingia mle kilingeni kwangu ambapo nilikuwa nimeweka begi langu lile la ile dawa, naenda kuchanganya ili sasa nivae utu wa kinguvu za giza ili nimfuate mzee Konstantini Mata. Nilishangaa tu ghafla ghafla kuni begi moshi umeanza kutoka.
Okay, samahani, kabla hujasonga mbele zaidi. Wakati huo ina maana ni kwamba ulikuwa tayari umesha rudi rasmi sasa kwenye masuala ya uchawi tena sasa.
Nilikuwa nimesharudi tena kwenye masuala ya ushirikina.
Kwa hiyo masuala ya uokovu uliacha kabisa.
Yaani niliacha.
Na sababu kubwa ilikuwa ni ile ambayo umesema kwamba kwa sababu walikwambia utafute dawa
Nitafute nani, niende porini nikachimbe ya kupata maslahi, yani kupata pesa ya kuweza kunikizi mimi maisha yangu.
kwa ajili ya kupata pesa. Kwa hiyo ina maana tayari ilikuwa ni kama muda gani hapo ili tukio ulizungumza, ilikuwa ni muda gani tangu uache wokovu?
Yaani ndani ya wokovu nadhani ilikuwa kama kuni baada ya miaka kama miwili.
Na miaka miwili.
Yeah.
Okay, sawa, tuendelee.
Basi baada ya nani ya kumfuatilia mzee nani Konstantini Mata huyu, nikaenda nikasemaje, huu moshi umetoka kuna maana gani? Maana yake tayari huyu mzee ana nguvu ambayo mimi nadhani sintaiweza kuielewa. Nikasema hapana, inabidi nirudi haraka nikamtafute mtu nimuulizie vizuri kuhusu historia ya huyu mzee. Nikaenda kumtafuta kijana mmoja anaitwa Ima. Ni mtoto wa Chacha, ni wa pale pale Bongonya. Ni mjukuu wake na yule mzee Konstantini Mata. Nikamwambia Ima, hivi huyu mzee Konstantini Mata nasikia eti ni mchawi ana hirizi na pumua. Akasema mimi siwezi nikajua bwana. Mimi nasikia na mimi hivyo hivyo. Sasa tuweze tukajua kama kweli ni mshirikina ama sio mshirikina, lakini sisi tunajua ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu.
Akasema hapana, nimeambiwa hivi. Lakini imekuwa ni shida sana kati ya maisha yangu. Mimi nimekuja kwa niaba yake, lakini sasa kwenye begi langu kuna vitu vimetokea. Akaniambia yule kijana, akasema kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Mimi nikasema hapana, nataka mimi niachane na hii kazi, niachane na hii shughuli. Kwa sababu tayari naenda kuwa watoto wangu, watoto wangu nawapenda sana. Sasa wale watoto ni nani nitakayemtoa? Akasema yule Ima, kwa hiyo unasemaje? Akasema mimi nilikuwa naomba unitie tena timu ya maombi. Basi nakumbuka akaniambia twende nyumbani. Tukaingia kwenye ukumbi walikuwa wanaonesha mpira na mimi ndimo nilimookokea. Niliokokea kwenye ukumbi wa mpira tena chini. Basi nikawa nimekaa kwenye mabenchi. Akaanza kupiga simu, akamuita mama yake, akamuita yupo dada mmoja anaitwa Jennifer, anaye anakaa humu humu. Sasa hivi bahati nzuri tumeongea naye, yupo hapa Igoma. Unaona? Naye alikuwa ni mmoja wana maombi na alikuwa ni mwinjilisti. Akaitwa nani, yupo anaitwa nani, alikuwa anaitwa Lecho. Unaona? Alikuwa yupo anaitwa mtumishi wa Mungu anaitwa Alexi. Unaona? Wakakusanyika na katibu wa kanisa anaitwa Ayubu. Basi Alexi aliingiwa na hofu kutokana na nguvu niliyokuwa nayo. Akasema tumshirikishe askofu. Huyu Jennifer ni mwanamke, akasema hapana. Wakati tunamshirikisha askofu, huyu anaendelea kuteseka, akifa mbele yetu, hii damu tunadaiwa mikononi. Kwa hiyo sisi hatujiamini utumishi wetu. Mtumishi wa Mungu Alex alitoka nje. Akasema atakayewatokea ni nyinyi wenyewe. Yule Jennifer akafunga mlango akasema sisi tupambane. Na kweli ile hilizi ambayo niliyoingiziwa, nikasema hivi, ikatokea ile hilizi nikaitapika ama ikatoka ile nafsi, mimi nitakuwa nimeshasalimika. Basi wakasema haina shida. Wakaanza kuimba. Walipoanza kuimba mimi hali ile ikanipotea, yani maana yake fahamu zikatoka, nikashindwa kujielewa. Walichofanya maombi mimi sikuelewa, yani nimekuja kujishangaa tu nimefunguliwa. Wakasema hivi, wakati tunapokuombea umetapika ilizi hii hapa, na kuna pete imetoka angani ikatoboa bati ikaja paka chini ikadondoka, tumeiogota hii hapa. Nikasema kama vimetoka hivyo tayari nimefanyaje? Nimepona. Wakaniombea pale, fahamu zikaja, wakaniongoza sala ya toba. Baada ya hapo tayari wakasema tufanye ibada. Sasa baada ya kufanya ibada pale Bongonya, wakawa wametangaziana, yule mchawi, yule mganga mkubwa ambaye mlikuwa mnamsikia Songo ameokoka, amekuja hapa, wamemfanyia leo wanachoma vitu. Yaani maana yake Nyamazugo, siji Bongonya, Kasenyi, Isenyi, kote huko Sengerema jirani, wakaja kuja kushuhudia vile vitu tunavyoviteketeza. Bahati nzuri wakati moshi ulikuwa unatoka, maana yake vile vitu vilianza kuungua vyenyewe. Kwa hiyo walioteketeza waliteketeza vitu vichache tu. Nikaendelea kulelewa pale kanisa lile. Baada ya kulelewa kwenye lile kanisa nikapenda sana, nikauiwa. Nikasema hivi, kwa nini nisitoe nini kitabu? Kwa nini nisitoe ushuhuda? Na watu wakawa naomba shuhuda zangu. Nikaamua mimi kuandika daftari kwenda kumkabidhi askofu wangu anaitwa Samueli Kitula. Nikamkabidhi hilo daftari. Amekaa nalo mpaka miaka 4, sikuona solution yoyote. Baadaye nikaondoka, nikawa nimeenda Musoma, nimefanya kazi za Mungu kule Musoma kwa chini ya Askofu Manumbu, kuna ushirika unaoitwa PCT. Nimeutumika kule. Baadaye nikasema nirudi nyumbani, nikarudi tena huku nani huku nani Bongonya kwa mzee Constantine Mata. Nikasema baba, ninaomba mimi unipe tu sasa kazi ama unipe tu kituo nikaanze kufanya kazi ya Mungu. Nikawa nimeletwa Nyangugano. Fika Nyangugano nikawa nimekabidhiwa Kanisa, nikafungua pale kanisa, nikaanza na washirika watatu. Tunamshukuru Mungu, sasa hivi tuko washirika karibia 10 na. Sasa nikaanza kuwaza, kwa nini ushuhuda wangu sitoki? Ni kwa nini nisiandike vitabu? Mbona wengine vitabu vinatoka, ushuhuda unatoka? Suluhisho nikasema, kama nimeamua kutoka katika roho na kweli, nisimwangalie tena sasa hivi mwanadamu. Inabidi nianze maombi ya kufunga na kuomba. Mimi unayeniona au unayenisikia, nilianza juhudi ya kuanza kutega kamongo kwenye mito. Nachukua doano, naweka nani konokono, naenda natega, nikipata kamongo mmoja nauza 5,000, napata mahitaji ya kula. Huku ninafanya maombi, ni kwa nini hii injili inakuwa inaishia tu hapa hapa? Kwa nini isiende mbali, watu wasipate ushuhuda? Nilirudi tena kumpigia askofu simu, nikamwambia baba, vipi kinani ile daftari? Akasema hilo daftari sijui nilishaliweka wapi, ngoja nilitafute. Kuna siku moja, kuna mtumishi mmoja alikuwa anahubiri pale Lusagajo, nadhani kabla ya mwaka mpya. Huyu mtumishi nikaenda kwenye mkutano wake, nikajisikia nimshirikishe. Baada ya kumaliza mkutano nikamwambia mtumishi wa Mungu, mimi nina ushuhuda. Nikamwambia mchungaji, mimi bwana ninaitwa mchungaji Paulo Juma, mimi nina ushuhuda wangu. Lakini ushuhuda yani umekuwa ni shida sana kutoka. Mimi nilipigwa na nguvu za Mungu mpaka alama ninazo, nikamuonesha nilishatobolewa na nini, nilishatobolewa mikono, nikamuonesha. Huyu mchungaji ama mhubiri akasema, sasa kwa nini ili? Akasema hebu ngoja niangalie kwenye simu yangu. Alipoangalia kwenye simu akasema huyu ni baba yangu wa kiroho na yeye alikuwa na matukio makubwa kama wewe, lakini kama tukakuunganisha inaweza ikawa ni vizuri sana. Nikasema sasa yapaswa uniunganishe. Akasema kwanza ninaomba hata na namba za simu. Akasema ngoja kwanza. Akaanza kutafuta. Ninashukuru alipowapata. Alipowapata tayari akatoa namba za simu.
Kuwapata akina nani unamaanisha?
Aliyowapata ni nyinyi ambao tayari wenye studio, ambao tayari tuliomo ndani ya chumba chenu ama tumo ndani ya ofisi yenu. Basi alipo niandikia zile namba, nikatuma ujumbe, akasema unaweza ukatutumia huo ushuhuda wako. Ikabidi mimi niseme, nikasema yeye naweza nikawatumia. Nikatuma ki message kwenye simu ndogo. Ulipofika wakasema hapana, inatakiwa ututumie kwenye nini? Kwenye WhatsApp. Nikasema mimi sina simu kubwa, itakuwa ni shida. Lakini ninashukuru Mungu, mlango ulifunguka. Ulifungukaje? Nilimshikisha nani baba yangu wa kiroho, akaniambia hivi, hebu subiria kidogo na mimi nifanye nini? Mawasiliano. Baada ya kufanya mawasiliano, kuna kama baada ya siku kama tatu hivi baada ya kupiga, nikapiga simu ikapokelewa. Nikapokelewa na mtumishi mmoja kwenye studio humo humo, akanipa maelekezo. Nikasema hii ni jambo nzuri. Nikamshirikisha babangu wa kiroho, akasema sasa jiandae tuweze kwenda huko. Jumatatu jana ndio tukawa tumeshafika hapa studio kwa ajili ya kufanya kurekodi.
Promover TV, a home of testimonies.
Namna hiyo, mtazamaji mpendwa, pamoja na wewe msikilizaji popote pale ulipo, hii ni Promover TV na kipindi hewani ni Ushuhuda. Tumemsikia mtumishi wa Mungu ameeleza mengi sana, mengi ameeleza hapa, lakini kwa uhakika hajayamaliza. Kulingana tu na muda wetu hapa siku ya leo, inabidi tuishie hapo kwa sababu ushuhuda wake unaona ni kama umefika mwisho, lakini sio mwisho kwa sababu tangu ameokoka yapata miaka mingapi sasa tangu umeokoka?
Sasa hivi nakimbia miaka 12 sasa.
12, miaka 12. Kuna mambo mengi sana hapa ambayo tunatamani tuyafahamu baada ya kuokoka, ukilinganisha na kule alipokuwa mganga na baada ya kuokoka, kuna ushuhuda mkubwa sana hapa ambao Ndio muhimu sana kuliko hata yale mengi ambayo umesikia. Yako mengine muhimu ambayo tunaamini ukiyasikia katika ushuhuda ambao unafuata yatakubariki sana. Jinsi ambavyo ameendelea kusimama, jinsi ambavyo ameendelea kushinda na kujua siri mbalimbali katika ufalme wa Kristo, na jinsi gani ambavyo kuna siri nyingi. Kwa mfano alikuwa ananidokeza hapa kwamba kuna jinsi ambavyo walikuwa wakiiba akili ama ufahamu wa watoto shuleni. Mtoto anaanza akiwa na ufaulu mzuri, ni darasa la kwanza anafaulu, darasa la pili, kadri anavyoendelea amekuwa mtu wa kwanza, anashuka, amekuwa wa pili, mwisho wa siku amepotea kabisa. Kumbe ni akili ama ufahamu unakuwa umeibiwa. Hilo ni somo ambalo atakuja tueleze katika mwendelezo na masomo mengine mengi ambayo tutakuja tuyafahamu. Lakini pia maswali. Najua uko na maswali mengi na sisi pia tuna maswali mengi ambayo hatujamuuliza hapa, lakini tumeamua tuyaweke kwanza na tutayauliza katika kipindi ambacho kinafuata, msimu unaofuata na mwendelezo. Tutakuja hapa kwa ajili ya kuuliza maswali mengi kabisa na pia kutoka kwako. Kama una swali hakikisha unauliza tu kwenye comments hapo, tutapitia swali lako, tutaandika ili baadaye tukija kwenye mwendelezo wakati anafundisha haya masomo, basi moja kwa moja pia tutamuuliza hayo maswali yako na pia maswali mengi ambayo mimi nimeyapata pamoja na timu nzima ya production hapa ndani. Mtumishi wa Mungu, wakati tunamaliza hapa, kwanza mimi nikushukuru sana kwa ushuhuda wako na hongera pia kwa ushindi mkubwa.
Asante. Amena.
Ndiyo.
Amena.
Kitu kikubwa ambacho unatamani watu wajifunze kupitia ushuhuda wako ni kipi? Ujumbe mkubwa ambao unatamani yule ambaye ametazama na kusikiliza abaki nao ni upi hasa kupitia ushuhuda huu?
Mimi ushuhuda wangu na kitu ambacho nilikuwa nakihitaji labda kwa msikilizaji ama mtazamaji ili aweze kujifunza ni kuweza kumwelekeza tuko kwamba hakuna salama pasipo kumpata huyu Bwana Yesu. Kwa sababu haya yote ambayo tunayasimulia mimi mwenyewe nisingebadilika. Maana yake paka kulisema jina la Kristo, maana yake pasipo yeye mwenyewe Mungu kuingilia kati isingewezekana. Jambo lingine ni kuwa waaminifu. Ni kuwa waaminifu katika roho na nini na kweli. Tunaposema kwamba tumeokoka, maana yake tusiwe na kona kona. Maana wengi sana wamo makanisani, si tumewaona? Walikuwa wanakuja, mfano wakati bado niko ni mshirikina, anakuja anasema bwana nichanje chare haraka haraka, mimi ni kiongozi, kuna leo kuna meza ya Bwana, maana yake kuna ushirika wa Roho Mtakatifu. Huyo mtu anajiita amefanyaje? Ameokoka na anaenda kanisani. Unaona? Kwa hiyo sasa niseme tu kwa watu wa jinsia kama hizo ama watu wa tabia kama hiyo, waweze kujitengeleza, waweze kumkamata Kristo katika roho na nini na kweli. Kwa sababu ukisimama kikamilifu, huyu mzee Konstantini Mata nisingemshindwa. Lakini kwa sababu kutokana na jinsi alivyokuwa amesimama, Mungu anaenda anatoa tena ulinzi. Maana yake yule mtu wa nyuma, mimi siwezi nikasema sana, inawezekana alikuwa ni malaika au alikuwa ni Yesu yeye mwenyewe. Unaona? Kwa nini anakuja kusaidia tukio? Kwa hiyo na sisi tukiwa tumeamini, Mungu anashuka yeye mwenyewe kuja kusaidia tukio ambalo lilikuwa linataka kutokea. Kwa hiyo mimi ninaendelea tu kuwasihi na kuwaomba wamshike Kristo katika roho na kweli.
Okay.
Yeah.
Kumshika Kristo ndio ujumbe mkubwa ambao mtumishi wa Mungu anatueleza hapa. Tusiache, ama ndio salama yenyewe hiyo. Kwa hiyo we ambaye haujaokoka, haujamkabidhi Yesu maisha, nafasi ni sasa, usisubiri kwa sababu ndiko ambapo kuna usalama. Mtumishi wa Mungu, umetueleza we ni mchungaji kanisa la Pemu.
Na. Yeah.
Hujatueleza kidogo hapa, na natamani utueleze japo kwa ufupi historia na huduma inaendaje kwa ujumla na mpaka umekuwa mchungaji, uko wapi, na tueleze kidogo hapa.
Kweli baada ya kuamini ama kuokoka, niliendelea kulelewa na kanisa la Pemu chini ya mchungaji askofu. Askofu anakaa hapa Mwanza, anaitwa Samuel Kitula, na nikiwa chini ya mwangalizi wilaya Sengerema mzee Konstantini Mata. Tumeendelea kukaa pale Bongonya tukimtumikia Mungu. Lakini wito wangu mkubwa sana, nilikuwa napenda sana kuwa mchungaji wa kuweza kuchunga kanisa. Nilipata bahati kwenda chuo cha Biblia Sakila Arusha. Nimeenda kule, nimehitimu, Nikarudi nikasema sasa yapasa kuingia kazini mwa Bwana. Kwa hiyo mpaka sasa niko hapo Nyanguganwa, ndio kanisa langu linapatikana. Changamoto zipo katika utumishi. Napitia mazingira, ndio hivyo mazingira ambaye ni mazingira magumu, maana bado kanisa changa, nina waumini wachache.
Wangapi?
Sasa hivi ni kama sasa wamefika waumini kama 10. Kama 10.
Na lina muda gani kanisa?
Ya hilo nadhani lina miezi kama miwili, kama sio miwili mitatu. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, tuko pale tunamtukuza Mungu na tunaiendeleza kazi ya Mungu. Ambacho tunakuwa na changamoto nacho, hatujapata kiwanja cha kuweza kuabudia, lakini kuna mama mmoja amejitolea na huyo mama ameshafariki, imebaki familia. Lakini hiyo familia wametuhakikishia kwamba tutaendelea kuwa tuko pale mpaka tutakapopata kiwanja. Kwa hiyo tuko hapo Nyangugano.
Okay.
Yeah.
Kwa kama tukikuuliza kitu gani ambacho unatamani hasa kwenye hizo changamoto, kikubwa ambacho kinakunyima amani na unatamani sana kukimaliza, imekuwa ni changamoto kubwa, ni kipi kati ya hivyo?
Mimi changamoto ama tuseme ambacho kinacho kikubwa sana kinachoimba ndani ya moyo wangu ni kupata kiwanja na kupata jengo ambapo tutakapoabudu, yani tutakapoabudu kwa uhuru, ambapo hata kama mvua haitatukimbiza. Maana sasa hivi tuko kwenye mabanzi, halafu juu ni wazi, mvua ikija tunakatisha ibada, tunaendelea na mambo mengine. Lakini kama tukiona jengo, tunakutana kwenye jengo, halafu na kingine tena labda ni vyombo. Maana sasa hivi ibada pasipo vyombo inakuwa ni shida, ni changamoto. Yeah.
Sawa, basi kwa neema ya Mungu pia kupitia Promover TV na timu yetu ya kujenga makanisa, yamkini tutakutembelea siku moja huko tuweze kuona maendeleo ya huko, na tumuoneshe pia hata mtazamaji na msikilizaji hapa kila ambacho kinaendelea katika huduma yako kwa ujumla.
Amen. Amen.
Sawa.
Amen.
Neno la mwisho ambalo ungependa kumalizia hapo wakati tunahitimisha ushuhuda wetu ni lipi kabla hatujafunga?
Mimi labda nikiomba tu kwa wale wasikilizaji na watazamaji ambao mtaendelea kufuatilia shuhuda zangu, mimi nilikuwa ninaomba tu Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu, ili mnapoendelea kusikiza ushuhuda usiwe kama vile story. Mtakaposikiliza, maana yake Mungu awavushe kwenye daraja mlilo nalo, mkaingie kwenye daraja lingine. Nilichokuwa nahitaji ni hicho, ili tujiandae tukaulisi ufalme wa mbinguni pamoja. Amen.
Amina. Kwa kuwa ushuhuda wako na ujumbe mkubwa ambao umetuachia hapa ni kuhusiana na kumpokea Kristo, basi tufanye kama ilivyo desturi tulivyoanza kwenye vipindi vilivyopita. Yamkini kuna mtu mmoja hapa amesikia ushuhuda, ameguswa na anatamani kubadilisha maisha yake, anatamani kumpokea Kristo, anatamani kuanza upya, awe salama pia. Hebu muongoze sala ya toba mtu mmoja huyu ambaye anafuatilia na yuko tayari, lakini pia uweze kumwombea ikawe baraka.
Amina. Basi wewe mtazamaji ambaye unaendelea kunisikiliza ama kuniangalia, nilikuwa ninaomba unifatishe maneno haya na useme kutoka ndani ya moyo wako na ujiachie, ufunguka, funguka, kwa sababu kisha funguka Yesu atafanya kikao ndani ya maisha yako. Basi naomba unifate maneno kama haya nitakayokuwa nikizungumza. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi mwenye dhambi. Nimeomba siku ya leo kusikia ushuhuda huu. Ninaomba Bwana Yesu unibadilishe, unifute kwenye kitabu cha hukumu, uniandike upya kwenye kitabu cha uzima, ili siku unapokuja Yesu, unapoita majina ya watakatifu, na mimi ikiwezekana jina langu liwe la kwanza. Ninaomba unisaidie, univushe kwenye hatua ambayo nilionayo, niende kwenye hatua nyingine. Bwana Yesu, nilinde, nibariki, hata ninapoendelea kusikiliza ushuhuda, ukawe wa kunijenga, ukawe wa kunifungua. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu utaenda kufanya hivyo. Amen. Basi naomba tuombe.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wewe Baba unayeweza, ni wewe Baba unayefaa, ni Baba ambaye huchagui kabila, unashika kila taifa. Baba, katika jina la Yesu, tazama msikilizaji huyu, tazama anayetutazama kwenye mitandao aina mbalimbali. Baba, haijalishi yuko Marekani, haijalishi yuko Uganda, haijalishi yuko Kenya, haijalishi yuko Burundi, haijalishi yuko Kongo, haijalishi yuko Tanzania, haijalishi nchi zozote ambazo sijazitaja, Malawi. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaachia uwezo na ufahamu, ninaachia uponyaji katika maisha yake, ni katika jina la Yesu. Inawezekana kuna vilinge vilivyomkalia, inawezekana kuna baria imewekwa, inawezekana kuna kikomo alichowekewa kwamba yeye hataondoka kwenda hatua ingine. Katika jina la Yesu ninaenda kinyume na hiyo roho. Ninaongea na wewe pepo ambaye umekamata katika anga, umeshika na jina lake, umelifunga jina lake katika uchumi, katika gari yake, katika biashara, katika mifugo, katika familia. Kwa jina la Yesu ninakwambia achia hiyo familia, achia kwa jina la Yesu. Huko huko uliko, pigwa na jina la Yesu, pigwa na damu hiyo, damu ambayo Bwana uliyemwaga pale msalabani kwa ajili ya ukombozi. Nami Mungu ninaenda kuiachia ndani ya madhabahu, ndani ya watu wao. Ninaachia nguvu, ninaachia uponyaji, ninaachia nguvu katika jina la Yesu. Malaika wa vita wakatawanyike, wakasimame, wakagawane majukumu usiku na mchana, wakalinde familia, wakalinde msikilizaji, wakalinde mtazamaji katika jina la Yesu. Linda hata ofisi katika jina la Yesu. Linda hata wafanyakazi wa humu, endelea Bwana kuwasaidia, wape mahitaji ya rohoni na mwilini pia katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu unaenda kufanya hivyo, asante kwa sababu unaenda kuinuka, na asante kwa sababu unaenda kuwasaidia. Ni kupitia jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Amen. Namna hiyo, mtazamaji, yatupasa tufikie mwisho kwa leo, na kama nilivyokuambia kwamba hatujafika mwisho kabisa, tutakuwa na mwendelezo. Usikose sehemu ambayo inafuata. Lakini mtumishi wa Mungu, mimi nikuulize pengine, kama kuna mtu mmoja pengine ana maswali, pengine anahitaji ushauri wa kiroho, pengine anahitaji kukualika labda katika ibada, katika kongamano, katika huduma yoyote, uko tayari kwa hayo mambo?
Mimi niko tayari, ninakaribisha kwa mtu yoyote ambaye ana kanisa. Mimi sichagui kanisa.
Okay.
Akiniita kanisani kwake nitafika, akisema kwamba na mkutano nitafika. Nadhani mimi kwa sasa hivi bado sijafanya utaratibu wa mawasiliano. Sijafanya kwa kweli mawasiliano vizuri, lakini mimi nilikuwa naomba kama mtu atakuwa ana jambo la kwa sasa hivi kunipata, anaweza akatumia namba za studio hapa, ama akatafuta namba za wafanyakazi wa hapa, wanaweza wakanipa connection kwa ajili ya maulizo ya kwake, kama alikuwa na shida ama alikuwa anahitaji mkutano. Na pia tutatoa namba za mchungaji ambaye ni babangu wa kiroho, ambaye tayari na yeye wanaweza wakamtafuta kwa maswali yoyote, ama kama wananihitaji, wakimpata huyo tayari watakuwa wamenipata mimi.
Okay. Kwa maana nyingine kwamba unaposema mawasiliano hayajakaa tayari, ina maana hauna simu ama
Ya, kwa sababu simu ambayo ninatumia hii simu sio ya kwangu, ni simu tu nimeazima na ni namba nimeziazima laini. Kwa hiyo muda sio mrefu mwenye simu anaweza akafanaje akachukua.
Akachukua. Oh, okay, sawa.
Ya.
Bila shaka wakati mwingine tukirejea katika mwendelezo, kwa neema ya Mungu utakuwa umepata simu nyingine na namba yako kabisa rasmi, bila shaka.
Amina. Amina. Amina.
Ndio, sawa.
Amina.
Haya, kama alivyoeleza mtumishi wa Mungu, mawasiliano hayajakaa sawa mpaka sasa hivi, lakini ukitutafuta tutakukutanisha naye, tutakuunganisha pia na baba yake wa kiroho. Amekuja naye hapa studio, wako pamoja kabisa, wanafanya huduma kwa pamoja. Tutakuunganisha pia hata na yeye mwenyewe ukimhitaji, wakati huu ambapo akiwa anaendelea kutafuta simu, yani mawasiliano, ili umpigie, umtumie message na mialiko, vitu kama hivyo. Basi nikushukuru sana.
Kumbuka hii ni Promover TV na tumerekodi ushuhuda huu ikiwa ni mwanzo kabisa wa mwaka 2025, January 2025, na tunashukuru sana wewe ambao umepata nafasi ya kufuatilia, na nikukumbushe pia kusambaza. Ukibarikiwa na ushuhuda kama hivi, hakikisha pia unasambaza kwa watu wengine ili pia tubarikiwe wote. Na ukiipata Promover TV ambayo inapatikana YouTube, ambako huko ndio kuna kila kitu, kuna shuhuda nyingi sana kwenye YouTube yetu inajulikana kama Promover TV. Ukiipata hiyo, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Aha, unakuwa tayari umekuwa mwanafamilia pale, utakuwa unaendelea kupata taarifa mbalimbali kile ambacho tunakiweka kwenye YouTube hapo, na ushuhuda na mambo mengine mengi. Na pia kuna sehemu ya kucomment, unaweza ukaweka maoni yako, maswali, na pia kuna sehemu ya kusambaza, yani kushare kwa watu wengine wengi. Ukishare ile link utabarikiwa sana. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Kumbuka kama una ushuhuda, una mahubiri unahitaji kuhubiri kupitia Promover TV, una ujumbe wowote ambao unatamani kufikisha ambao ni wa kiroho na lolote lile kwa ajili ya Injili na kwa utukufu wa Mungu unataka kutushirikisha Promover TV, usisite kututafuta, ni bure. Wasiliana nasi wakati wowote, tutakupatia utaratibu. Namba zetu za simu ni hizi hapa, tupigie kwenye hizi namba ambazo pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Kwa wewe ambaye uko mbali unashindwa kupiga kawaida, tumia WhatsApp, tutawasiliana. Na kama hatupokei, unatuma tu ujumbe mfupi hapo, tutakutafuta. Namba ni kujumlisha 255 766 294335. Hiyo ni Vodacom. Kujumlisha 255 766 294335, na namba nyingine ni kujumlisha 255 784 074 462. Kujumlisha 255 784 074 462. Hiyo ni namba ya Airtel Tanzania. Zote zinapatikana, zote ni kwa ajili ya mawasiliano. Tutafute na tutawasiliana. Mungu atakubariki sana. Uwe na siku njema. Kwa leo tunasema tutaishia hapo. Ubarikiwe sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye amekaa nyuma ya kamera hapo, picha na sauti zinakaa vizuri kabisa, anajulikana kama David Robert, wakati director ni Eric Audax. Uwe na siku njema, tukutane wakati mwingine.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu.
Kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.